Lakini kama una husda na mtu utatega kila kibaya, utachukulia hapo na hapo, utahukumu na ndio itakuwa fimbo. Mumekaa Waislamu, lakini tuziwieni, nikatalieni tena, simameni mkanisikia. Ninasimama kuitoa heshima ya mwanadini shekhe, simameni mnambie shekhe, siyo hivyo. Akuacha hayo mafunzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni hivyo. Simameni kwa yoyote shekhe, sio mtume, ni binadamu atakayesimama akanadi ubaya wa mwanadini mwingine, mwambie ishia hapo, tuambie ya imani, tuambie mazuri. Mumegawika, mumekaa kwenye magenge, mumekuwa watesi wakubwa wenye kuteta na kuharibu. Ndugu zangu Waislamu, mumetuhumu bila kuwa na haki. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akija mtu na habari mwambie ngoja nipige simu niulize hizi habari ni ukweli. Waja wa Allah, antusibu qauma, watu msiji mkapate ujinga kwa fanatisme. Kasema, kasimama kwenye muhadhara wa mama na wanaume, anamkufurisha shekhe mwenzake ni kafiri bila kutafuta uthibitisho. Yeye mwenyewe ayajibu maulizo, ni wakati gani anakufurishwa mtu na kufuru iko aina gani. Yeye mwenyewe atafute arkanu qabuli al-amali, njia nguzo za uchamungu wa mtu upokelewe juu ni nguzo mbili: al-ikhlasu, mtu kuwa na ikhlasi, usifanye ria, acha niseme watu wanione. Ikhlasu, nataka kufanza kazi hapa, Mungu ndo anilipe. Hii ndiyo ya kwanza. Kinyume na ikhlasi, labda nipate watu, labda iwe hivi. Ukisikia kidogo basi unatoa neno. Bwana, mkipishana hao wametoa muhadhara wa Biblia, basi hawa ni wabaya. Umepishana, huyu anafanya ruqya, mimi ndo naijua vizuri, mimi yeye hajui. Bwana, una shida ya watu wakusaidie, hata ulisoma kupindukia, hautawaweza wote hawa waje kwako. Natafuta jina na mimi, gacheni kule, njooni kwangu. Yule ni shirki, yule ni kafiri, haitumiwi hivyo. Anasema Allah, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Nyi ambao mnawaudhi wenzenu waaminifu wanaume na wanawake kwa uzushi bila kuwa na uhakika, mumebeba dhambi, mumemzushia mwenzenu, hakuna hakika. Waislamu, kinachotafutwa ni hakika. Waislamu, karatasi mbili, karatasi mbili. Ana Mungu amlipe mwenzangu mwanadini ambaye alijitolea akaja akaniuliza, shekhe, haya unayajua? Nikamwambia ndio mara ya kwanza nayaona. Eti haya unaambiwa wewe ndio ulitoa, nani anakwambia umeyatoa wapi? Akanambia acha nende kwake tupige simu naye. Akenda kwa mwenzangu mwanadini akamwambia unayajua? Akasema ndio nayajua, huyo shekhe ni kafiri. Akamwambia tupige simu tuulize bayani. Waislamu wakanipigia simu na huyo mwenzangu mwanadini, shekhe, haya tuambie. Nikamwambia ndugu yangu, Mungu shahidi, siyajui hayo, siyajui, na ninakuwa pia viapo vyote siyajui, na uwabainishie watu, Mungu amlipe huyu mwanadini. Akasema shekhe, nisamehe, tangu leo nisamehe, na sintorudi kuvamia maneno, nitakwenda kufanya bayani kwenye misikiti kama hii tuhuma ni uongo. Ndugu zangu Waislamu, Mungu amsaidie huyu dada ambaye ndio anahusika na hizi karatasi. Ananambia alijitokeza akaja akanambia, shekhe, mwenzako alivamia tu hivi, sio wewe ulinipa. Analia machozi, anasema nasikia nataka kupasuka, sikujua kama yatakuwa hivi, sikujua. Mnafia nini shekhe? Mimi ni mfasi wako, mimi ninakuja kukusikiliza mauidha kila wakati, lakini hivi nilivitoa, nilipewa na mtu akanambia ni kinga ya ndani, nikaanza kusambazia wengine, lakini mwenzangu alipokuja akaviona akavichukua, akasema umetoa wapi? Nikamwambia kuna nafasi nilitoa. Akanambia nakwambiaga wewe unakwenda kwa Mwalimu Abdi kila wakati, hivi ni Mwalimu Abdi alikupa tu, hivi ni yeye alikupa, akavimnyang'anya. Shekhe, ndo nasikia vimekuwa barabarani. Waislamu, mashekhe, wanadini duniani, nalitoa sauti langu, Mungu uwe shahidi, ninaapa wallahi Wallahi, wallahi na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama kama naijua shirki. Ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera. Nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unalibebesha mi duniani. Nimefanya nini mashehe? Niwafanye nini wanadini wenzangu? Nikimbilie kwa nani? Nipite wapi? Nipeni karatasi nihame taifa, nitafute kwingine. Kila anayepita mdomoni mwake mfumu huyo, kafiri huyo, hafai huyo. Ninaapa Mungu, ninakuapia tena, wallahi Mungu lisikilize sauti langu, uwe shahidi mpaka kiyama. Allah, waja wako watumishi wako wanatangaza na magenge ya Kiislamu yamekubali wa mama, ni chuki tunayo, hakuna ukweli. Nani unanipenda nende motoni ukanitangaze mbele za watu? Wewe shekhe, njoo unambie, njoo uniulize, njoo unambie bana, mbona tunasikia hivi? Nikwambie wallahi thumma wallahi siyajui haya. Waislamu sijui hiyo shirki. Waislamu namuapa Mungu, Mungu aniadhibu kwa yote anayoyajua, siyaelewi. Ninafungua dosie kwa Mungu. Allah, nafungua dosie kwako Mungu, nafungua dosie, nitasamba na kila yoyote aliyenifanzia mabaya kwa haya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah waliyu salihin. Namshukuru Allah na kushukuru Mungu. Allah nakushukuru na wapenda waja wako Waislamu, na usia nafsi yangu Mungu, ukiona shirki mbele ya macho yangu na isogelea, itoe roho yangu kabla sijaisogelea. Allah nakuomba, Allah nakuomba, na uomba umauti ya Rabbi, niondoe duniani kabla sijaugusa ushirikina. Shirki haramu Waislamu, shirki inavuta kila kitu. Ndugu yangu wewe shekhe, nieleze basi, niambie unataka nikufanyie nini nipate salama. Wewe shekhe nieleze, watume Waislamu, mtumwe mweye, tumweni mweye, wanambie nifanye nini salama ipatikane. YouTube inasambaza kafiri mushi, kila mtu anatupa, mama sokoni, baba anapita, huyo ni hivi, huyo tunafia nini nini nini. Waislamu, mtu akipita kakanzu labda kaivi, mushiriki na huyo bwana. Wewe una ushahidi? Waja wa Allah, tuyaache hayo, hizi ni fitna na zilikuwa tangu zamani. Mwanadini unaikaa anachambwa mwanadini, nani aamue? Wewe mziwie huyu mwanadini, kisha mwambie tumwite mwenzetu, wewe uliyatoa wapi? Kisha mkazwe chini, bwana acha. Na hata kama huyo ni mshirikina, bwana acha kusema mbele za watu, nyuma yake kuna watu, utaangamiza umma, watu watamkataa. Mwite, muweke chini, mnasihi, akikataa mfokee, akikataa mumpige, akikataa amueni, lakini arudie kwenye sheria kuliko kuipoteza nafsi ya binadamu. Waislamu waja wa Allah, kuna nini duniani? Acha kusema usokuwa nayo ushahidi, acha kukubali ambayo hauna. Anasema Mtume kutoka kwa Aisha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atadruna arba riba inda Allah, mnajua ubaya mbaya, ubaya mbaya zaidi ya riba, zaidi ya riba, kwa sababu riba, mwenye kula riba anafananishwa wakati mwingine na Muislamu alichukua malaya akampeleka kwenye Al-Kaaba kuzini naye.
Sasa anazungumza Mtume anasema, mnajua kibaya zaidi ya riba? Wakasema maswahaba, Allah wa rasulu alam, Mungu na Mtume ndo wanajua. Akawaambia istihlalu ardhu mri'in muslimi, hakika faida mbaya, riba mbaya mbele ya Mungu ni kuivua heshima ya ndugu yako Muislamu, kumuharibia ndugu yako Muislamu, zaidi ya riba, zaidi ya kuzini na malaya kwenye Alkaaba. Kumvua, anapita anaona nipite wapi, acha nikate kona, wataniona tena na huku, acha nikate za huku, wakiniona tena. Ndo hayo, itafikia mmoja anakufa, mwenda wazimu anakuja anampiga bunduki mmoja shekhe, wanasema mashekhe wenzake ndo wamemuua, amewashinda, mwisho vifua vimekwisha, wamempiga risasi amekufa. Mashekhe tulieni na tukae, mashekhe komeni, komeni mashekhe mbele ya maamuma kuleta aibu kama hizo. Mashekhe ambilikeni, muambiliwe. Ile hiswa ya kwanza tuliyosomeshwa ya chuki ya magenge, tumeambukia kwenye magenge ya kahawa, ni hayo huko maulaya kote, ni maradhi yale yale, magenge yanakaa tu, ni hivyo. Toka we unasema tu haujui, nasema bwana, acha kujadili, tafuta haki. Hii ni sunna ya kila kiumbe. Ndugu zangu Waislamu, alipomaliza Mtume kusema hakika kosa riba mbaya zaidi ni kuondoa heshima ya ndugu yako Muislamu, akasema walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Nyie ambao mnawaudhi ndugu zenu kwa maudhi bila ushahidi, mmeingia kwenye makosa yaliyokuwa makubwa. Acha kusema wala takfu ma laysa laka ilmu, usisimamie yenyewe haujayatafutia ukweli. Anasema Allah, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yenyewe utasema wewe shekhe, basi kuna malaika wanaandika. Anasema wajtanibu qawla zur, anasema Allah, jikinge na kumzulia mwenzako, muwazie mwenzako vizuri, labda amepita na mwanamke kwenye kona, bwana, labda ni dada yake, bwana, nilikuona na dada yako jana usiku. Muwazie vizuri, acha kuchukua juu ya husda. Kila kitachosemwa ndiyo hicho kinachukuliwa Waislamu, kinapelekwa. Akasema Allah na wasifu wacha Mungu, walladhina la yashhaduna zura, hawashuhudii uzushi, au ndio wacha Mungu. Walladhina yudhun, akasema innamal mu'minuna ikhwa, waaminifu ni wandugu. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Nyie ambao mnataka kuonesha ubaya, mnataka kuwavika ubaya watumishi wa Mungu, watu wazuri, Mungu anasema mtapata mateso duniani na akhera. Waislamu tuambie watu mazuri, na mashekhe mwe ndio mtukomeshe. Waislamu tukomesheni haya hayako. Huyu dada Mungu amlipe, nimemuombea na naambia shekhe, niko namuuliza uko shahidi? Watakataa mashekhe, watasema ni yeye tu. Uko shahidi? Unaweza ukazungumza mbele ya shekhe? Akasema mbele ya shekhe naweza kuja nikamwambia shekhe, ni mimi ndio mwenye hizi karatasi, sitaki moto wa jahannama. Wewe unaokota, bahati nzuri haukuandika hata jina. Kwa uadui ungeandika na jina na simu, yeye ndo alisambaza. Tutasamba na wewe, wallahi tutasamba yaumul qiyama. Waislamu tasamba, hii sio hali. Nakataa, nakataa, Mungu anifungulie malafu haya yalifika Waislamu, na Mungu atatusikia na kuzindueni kutafuta bayani. E bwana, hizi habari unanambia una ukweli? Sina ukweli. Nina ukweli. Ukweli ni mzuri. Mfalme amekaa barazani, Waislamu. Mfalme alipokaa barazani kwa muda tu na waziri zake, imekuwa usiku mwingi. Mke wake yuko uwani, amekaa uwani anazungumza na wengine, wanamuaga wakina mama wanakwenda, na mfalme mawaziri wanamuaga wanaondoka wanakwenda. Muda amekaa kwenye vitabu vyake barazani, mfalme amekaa kwenye vitabu vyake. Mama akaelewa mfalme anashughulishwa, huku ndani aliingia mtumishi kwenda kutandika kitanda cha mfalme. Mama yuko nje, mfalme yuko barazani, mtumishi anatandika kitanda. Baada ya kukiweka kitanda vizuri, akakionea uroho, akasema acha nisikilize kitanda cha mfalme. Alipoparamia tu akajifunika shuka, Mungu akaleta usingizi, akalala, akalala, akaanza kunguruma vizuri. Baadaye mama akapita mlango wa nyuma, akaelewa mfalme kisha ingia, na yeye akapita kuingia, akakuta mtu analala kitandani, akaelewa ni mume wake. Akavua mama ule nguo, akaingia kwenye shuka la kitanda, akamfumbata mtumishi.
Usingizi ukapita. Mfalme alipochoka barazani, anakuja chumbani, anasema mbona kuna watu wawili na ni aje tena haya? Waislamu, hasira ikampanda, hasira ikampanda, akatoka akawaita wale mawaziri watatu waliokuwa pale, njooni muone. Wakaja, fata vizuri, fata vizuri Waislamu, wakaja wakatizama.